Abdullah ibn Salam, kuna hadithi nyingi zimekuja katika kueleza fadhila zake, na huyu ni mmoja katika watu nadra sana waliosilimu katika Mayahudi. So Mayahudi ni ngumu sana kusilimu na wana nyoyo ngumu sana. Waja'alna qulubahum qasiya, ni watu wana nyoyo ngumu sana kuliko wanavyofikiria. Wajua watu waona kuwa Mayahudi ni maadui wa Waislamu peke yake. Ni kweli Yahudi adui wa kwanza aliyetajwa na Allah, la tajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahud, wao ndio washika bendera juu ya uadui dhidi ya Waislamu. Lakini hawa ni maadui wa ubinadamu kwa ujumla, si mafahamu? Yani kila matatizo yanayotokea katika huu ulimwengu saa hii mimi nazungumza hivi, ikichunguzwa nyuma yake utamkuta kuna nani? Kuna Myahudi pale. Na ni watu Allah subhanahu wa ta'ala amewapa dhaka, werevu, lakini werevu wao wameutumia katika kuleta ufisadi. Allah akiwazungumzia sema wayasauna fil ardi fasada, ni watu wanaoeneza ufisadi na uharibifu mkubwa sana katika ardhi. Wewe angalia kwa mfano, kuna nchi nyingi huku Afrika huku zaweza kufanya ukulima kiasi cha kuwa zikajitosheleza kile chakula nchi zao na wakauza nje. Lakini awe Myahudi fulani au ngano mfano, kisha itokee nchi ya Afrika iseme kuwa sisi sasa tufanya mradi wa ngano, tutapanda ngano, ile ngano itatutosheleza sasa nchi yetu na tutauza nchi za nje. Na kuna Myahudi yende anayeleta ngano katika ile nchi awauzia. Kwa hivyo ikifanyika hivyo, ile biashara yake itafanya nini? Itaanguka katika ile nchi. Ile nchi haiwezi kupanda ngano, haitapanda ngano. Watafanya kila aina, hata kutia sumu katika ile miti ifle mbali, lakini ile project haiwezi kufaulu. Kwa msishangae kuna project ya mahindi sijui mahali fulani watu walikuwa watakufanya, mara wasikie nyamaziwa ishakufa. Sijui kuna project ya ngano Sudan yatakufanywa, yafle mbali. Sudan wakati wa Malik Abdullah walitokea wakulima wa Kisuudi wakataka kufanya istithmar Sudan katika mto wa Nile, wakaenda wakaweza kupanda ngano ambayo itatosheleza Saudia na Sudan pia pale watafaidika kwa mkataba kuwa watalipa na nini, kila kitu wakubaliana. Walipopata mazao ya kwanza kabisa pale port pale pa kusafirisha, wale wakulima wazungumza, ziko recorded, wahojiwa wale wakulima wa Saudi, kwa nini wamefeli katika hii miradi walikuwa wakifanya. Mayahudi wakaingia pale, ikawa sharti zilizowekwa za kusafirisha zile ngano masharti magumu ambayo yawezekana, mpaka wakahakikisha zimeoza ili zisiweze kusafirishwa kokote, wabakie wao ndio wanaouza peke yake. Hivi kumbe wao wafurahika wakiona watu kwa Afrika wafana njaa, mpaka wawalilie wao ndio wapeleke wanavyotaka wao. Na hili liko katika nchi nyingi sana, mijitu miovu sana. Ah, wacha tu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amewazungumza katika kitabu chake, amewazungumza kwa maneno lau kama mtu atayasoma akaelewa hapati tabu kuwajua watu aina gani.